Morosi. Mzee Morosi. Mzee Morosi.
Mama,
Poa.
Naitwa Neema.
Naitwa Lizi.
Karibu.
Asante.
Vipi, nikusaidie kufungasha?
Hapana, nimeshamaliza tayari.
Hujanielewa. Kufungasha kuondoka.
Ina maana unitaki hapa?
Hapana, hayo ni maneno ya watu tu.
Usihofu, hayo maneno nimeshasikia sana na bado nipo.
Toka nizaliwe, wewe ndo mfanyakazi wa kwanza ambaye tutakuwa marafiki. Naweza kukuuliza swali kama rafiki?
Ni maswali gani?
Misukule tunaika wapi? Nipo serious.
Mimi nina swali moja.
Uliza.
Hivi John Mapua ni nani?
Hapana, simjui.
Lakini mjomba wangu anamfahamu.
Unamwonaje mjomba wangu?
Sijakuelewa, Neema.
Sio sana.
Nimekutana naye leo bombani wakati nachota maji ya kuoga.
Sijui kumsikia.
Ndio hivyo.
Ah, karibu.
Aya, asante.
Ah.
Sijui hata kwa nini nimerudi.
Kwa sababu nilikuomba.
Unataka nini?
Kuna vitu kidogo nilikuwa nataka nikuulize.
Maswali gani?
Kuhusu mpenzi wako Neema. Karibu ukae.
Asante.
Mhudumu, sikilize baya.
Naam. Ndio wajibu wangu. Tafadhali nihudumie.
Wakipimie kinywaji.
Hana shida umepata. Karibu.
Asante wetu.
Asante. Vipi? Baba yako bado anakupitia ukichelewa kufunga?
Akiamua.
Ah. Nilikuwa namtafuta.
Umejaribu nyumbani?
Nimejaribu.
Ungegonga kwa nguvu. Babangu huwa analewa sana siku hizi.
Oh. Okay. John alipita?
Mapema sana alikuwepo. Na inaonekana ana hela.
Kwa nini?
Aliwapiga sana watu ofa leo. Na kipindi anafanya kazi na baba alikuwa choka mbaya sana. Haji.
Mjomba wangu sio mtu wa kutishika tishika.
Hofu yangu ni kwamba Linda asije akawa ni mtu mbaya.
Usijali, mjomba wangu anajiamini, sio mtu softi softi.
Sitamuulizia tena John Mapua.
Mimi
Ni mlango umefunguka wenyewe,
utakuwa tu upepo.
Lakini hamna upepo ndani. Kama mna uhakika naenda kuangalia mwenyewe.
Itabidi uwe na ujasiri kama umeamua kuishi hapa.
Najua unataka kumuoa Neema na najua unafanya kazi kwenye boti ya Mama Grace na najua unalipwa kiasi gani. Najua unaweka vihela vyako kidogo kidogo ili ununue boti yako.
Unatisha bro, umejuaje?
Najua vitu vingi na najua kuwa wewe ni mtafutaji, unatafuta hela yako ili ununue boti yako mwenyewe ili uitwe bosi. Lakini kuhusu kumuoa Neema, sahau. Umeona wapi mtu anakaa ndani miaka yote bila kutoka?
Lakini Neema anasema hawezi kumwacha mama yake, hana mtu wa kumsaidia. Mbona ni kitu kinachoeleweka?
Ndio,
lakini anaweza kuamua kutoka siku yoyote, sio kama ni mgonjwa.
Je, akiamua kukaa ndani miaka 15 mingine utakuwa unasubiri bado?
Unataka nini?
Nataka nikupe milioni 4.5, si ndio iliyobaki ununue boti yako mwenyewe.
Na wewe unataka nini?
Information.
Mpaka muda huu inaonekana baba haji. Mimi naondoka. Nimeshafunga.
Sihitaji kitu. Nahitaji kuongea na Kevin. Haitochukua zaidi ya dakika 3.
Sawa.
Kevin, nataka kukuambia jambo la muhimu sana.
Kama kuna kitu unataka kuniambia, mimi sistahili kusikia. Ukamwambia dada yangu, kwa sababu yeye ndo msimamizi wa kila kitu, sio? Au taratibu umebadilika?
Acha utoto. Umesikia John karudi?
Sasa mimi inanihusu nini? Kama John amerudi, ni haki yake. Hapa ni kwao.
Haikupi wasiwasi?
Mzee Chambega, miaka 10 ni mingi sana. Huwezi jua, tunaweza tukawa hata marafiki.
Uogope?
Sikiliza, mimi sina muda wa kumfuatilia mtu. Anatoka wapi anaenda wapi? Hasa mtu aliyetoka jela.
Kevin, wewe unaweza kuwa ni mtu shujaa sana au mpumbavu.
Vipi? Kuongeze?
Hapana, nimetosheka.
Welcome.
Nilikuwa nafikiria swala lako.
Okay. Unapafahamu kama?
Hapana, sio kutoka nje ya Dar.
Niliwahi kufanya kazi kwenye baa moja chafu chafu, mende kila mahali, glasi hazioshwi, vyoo havioshwi, lakini vikuku vya kutosha, mabroila wa kienyeji. Wewe tuna hela yako. Siku moja alikuja jamaa mmoja hivi, nikamhudumia, akanambia nataka anipe michongo ya hela. Sifikiria mara mbili, na leo niko hapa. Na mimi nataka nikupe nafasi kama nilioipata. Unasemaje? Uko hapa kwa muda mrefu, najua utakuwa umeona mengi na umesikia mengi. Niletee habari yoyote ya umuhimu, hata zisizo ya muhimu.
Sidhani kama naweza kufanya hivyo.
Usipoteze hii nafasi.
Neema, hii simu sikuiacha hapa kitandani.
Ukitoa misukule, hii nyumba ina majini pia.
Hebu punguza utani wako basi. Nakuambia ukweli, hii simu sikuiacha hapa kitandani.
Liz, ukilala hakikisha umefunga mlango na funguo usiku.
Unanitisha.
Narudia tena, Liz, ukilala hakikisha umefunga mlango na funguo usiku.